Ikiwa ni siku nyingine tena, karibu sana sana mpenzi mtazamaji. Kipindi hewani ni Msanii na Mashabiki. Naamini kabisa kama wewe ni mfuatiliaji wa Tabibu TV utakuwa umeshafahamu kwa hiki kipindi ni kipindi gani. Lakini kama ni mara yako ya kwanza, naomba tu usitoke katika TV yako, endelea kuwa na mimi mtangazaji wako Froseki Mwaka Nyamale. Tuna vingi sana leo ndani ya Msanii na Mashabiki. Tunaendelea mpenzi mtazamaji, najua basi hapo ulipo utakuwa umekaa ukitaka kufahamu kuwa leo ndani ya studio tutakuwa na msanii gani, lakini pia tutakuwa na shabiki wa msanii gani. Basi shabiki popote ulipo, karibu ndani ya studio za Tabibu TV. Wow, karibu sana.
Asante.
Mzima wewe, karibu kae hapa. Mambo vipi?
Poa.
Niambie unaitwa nani wewe?
Naitwa Jamil.
Nani?
Jamil.
Jamil. Ah, hilo jina la wapi hilo? Okay, Jamil, unatokea wapi wewe?
Natokea Kijitonyama.
Kijitonyama. Ah, ulinicheki kwenye simu.
Yeah.
Ukaniambia kuna mtu ambaye una msanii ambaye unamkubali sana. Wewe unamkubali msanii gani hapa Tanzania?
Nampenda Ben
Ben yupi?
Selengo.
Selengo. Okay. Ehe, niambie kwa unampenda Ben.
Ah, napenda tu anavyo act movie zake. Anakuwa so sweet.
Ah, okay. Ah, uliwahi kuona movie yake ipi ambayo ikakuvutia zaidi?
Big Dad.
Big Dad. Okay, ulikuwa wapi enzi hizo?
Nilikuwa niko nyumbani.
Okay. Uliwahi kuonana na Ben hata siku moja face to face? Haujawahi. Kwa hiyo unatamani sana kuonana naye hapa.
Yep.
Utajisikiaje kuonana naye leo?
Yani nitakuwa na furaha sana, sijui hata nitaelezaje.
Oh. Calm down, okay. Mpenzi mtazamaji, naamini kabisa basi utakuwa umemsikia dada hapa eh. Tulitaka kumsurprise. Mara nyingi alikuwa ananipigia simu kwa mimi namkubali sana Benny, akaniambia kuna movie yake inaitwa Big Dad. Naamini kwa wale wapenzi wa Bongo Movie mtakuwa mnafahamu kwa hii ni movie gani. Lakini nikamwambia one day nitajitahidi kumtafuta Benny alafu nitakutana naye. Basi sitaki kumchosha shabiki wangu hapa, naomba popote ulipo Ben Selengo upate kuingia ndani ya studio za Tabibu.
Jamani, hodi.
Karibu jamani.
Oh, wow.
Hodi.
Karibu.
Mama huyo.
Oh, baba huyo.
Upo mama?
Nipo jamani mzima.
Wow. Wow.
Karibu sana, karibu kae hapa kwako.
Mwaya. Mzima mwaya?
Mzima.
Upo mama?
Nipo.
Haya, baba jambo?
Hajambo, karibu sana.
Asante.
Niambie Ben.
Umenichosha.
Tukushesha nini tena?
Eh?
Na nini tena?
Yaani mwaya, vitimbi nilivyokutana navyo huko njiani wakati nakuja huko. Acha kabisa.
Ni vitu gani?
Acha, nimevumilia tu basi.
Mara Mabatini, mara.
Ile dukuduku langu la moyo
Pole.
nitalifumbua fumbo baadaye outing.
Unajua wewe ni mjeuri tofauti na yule dada yako kule. Sema nikikaa na wewe mwenzi wenzenu nilokana wananyoka hivi.
Wanyoka wa barabara.
Nitakuja siku nikutandike konzi la utosi hivi Queens wewe. Uje nikuchanganye nikutoe nundu nikupasue kichwa chako.
Kwanza mwenyewe na mikono naweza hata nikakutandika sasa hivi.
Wewe hivi hiki ya nikapata kesi ya mada hapa. Tandika kwenzi moja la utosi hapa unafurukuta hapa. Hakuna mtu akukunyanyua na kukandamiza na kwenzi lingine. Mtu wenyewe kikojozi. Kila siku nafua miguu yako asubuhi, mchana, usiku. Yaani unanipa overtime wewe mtoto wewe.
Nakupa ndio overtime.
Pumbavu kabisa. Wewe nafikiri mimi nikukutandika hapa, nikuja nikakupepua nikakupa karibu moja hapa. Nikiacha kazi hapa nafikiri sitaweza kupata kazi sehemu nyingine.
Ndio nitakuombea Mungu usipate kazi.
Kwa kazi hizi zenyewe zisizokuwa na cheo hizi, kazi za kusumbuka. Umeona sasa? Yaani wewe ukisifiwa tu lazima utibue.
Ukikataa naambia baba umekunywa kinywaji chako.
We tena ukisubutu kumwambia baba yako kauli kama hiyo, nitakuja nikutie kwenzi.
Ah, basi imba
Nitakuimbia nyimbo kwa sababu leo umenifurahisha. Haya, niambie nyimbo gani ambayo unahitaji wewe?
yeyote.
Yote? Yote? Okay. Nitakuimbia nyimbo moja. Nilikuwa naisikia kipindi niko shuleni. Nyimbo ilikuwa inaitwaje? Ilikuwa inaitwa Rangi ya Chungwa. Rangi ya Chungwa iko hivi. Najuta nikinda langu ni lenye rangi ya chungwa.
Mimi sitaki ya kizamani. Imba la mpapapa na naye Uimbe ababa au haba haba.
Hiyo baba nyimbo gani mpaka hadi meno mtu anataka kuvunja meno labda.
Ah, basi imba hiyo basi. Kuna imba.
Hey, mimi nakuimbia nyimbo ambazo zina maadili. Zina feeling ndani yake. Eh? Hiyo nakonda najuta. Anifanye nini sasa vinaponishinda?
Haya.
Nyumbani kwa wamezingira ukali. Mbona nifanye nini ili wapate kujua? Nataka kabisa.
Haya, subiri kwanza.
Mbona vipi?
Mamangu ka. Mamangu ka.
Na.
Eh.
Wewe na wewe, yani ukiona kitu kinakuja kwenye utamu, wewe unatoka kwenye utamu unapeleka kwenye machungu.
Ehe, usiposema naambia baba umekunywa kinywaji chake. Basi sema mamangu kapi.
Wewe. Wewe.
Basi sema.
Haya Benny, niambie basi. Najua tumekusurprise hata mwenyewe kujua ulikuwa unafahamu kitu kama hichi.
Haki ya Mungu nilikuwa hata sifahamu kitu kama hichi. Naona mmenipeleka mbali.
Unajua unakuja tu kwenye interview basi.
I say. Sema basi nitafanyaje? Niko mtoto wa watu.
Okay. Niambie sasa unajisikiaje kukutana na shabiki wako kama hivyo?
Mimi niseme tu hawa ndio ugali wetu.
Mkono huo vipi baba?
Kwani kuna ubaya mama?
No bad.
Dada,
Au kuna mwenyewe?
Mwenyewe sijui lakini mkono huo vipi? Niambie dada, unajisikia kukutana na Benny face to face?
Oh, yani najisikia furaha sana cause nilikuwa na ndoto za kumuona hata siku moja. Nashukuru sana.
Acha bwana. Kweli.
Kumuona.
Yeah.
Kweli.
Na mpenzi mtazamaji, jamani, hawa ndio wageni wangu siku ya leo. Niko na Benny Selengo. Ni mtu ambaye anavichekesha kwa tumzoe tu hivyo, lakini kwa pembeni pale niko na shabiki wa Benny. Anakuambia hakuwahi kutegemea kuwa angemuona, lakini leo amekutana naye ndani ya studio za Tabibu. Ni TV pekee kabisa ambayo inawakutanisha msanii na shabiki wake. Tuende mapumziko basi, tukirudi kitafuata kile kipengele cha historia fupi ya Benny Selengo. Endelea kuwa nasi.